Hola.
Karibu katika chaneli yako ya Real Media. Sasa tunakwenda kuangazia kikosi cha Yanga ambacho kimeweza kusajiliwa na ni kikosi ambacho kitacheza msimu ujao 2021 2022. Hawa ni wachezaji wote ambao wa Yanga wamesajiliwa na wengine wameshatambulishwa, lakini wengine pia bado hawajatambulishwa kutokana na vibali na taratibu zote za kusajiliwa bado hazijakamilika. Na kumbukwe tu taratibu zote hizo, vilabu vinatakiwa vikamilishe taratibu zao zote kabla ya siku ya Jumapili, ambapo itakuwa ndo deadline sasa au mwisho kabisa wa kuweza kufanya usajili. Na huu ni usajili unaohusisha kwa ndani, yani kwa maana kwamba usajili wa vilabu vya ndani na pia usajili kwa wachezaji wa nje kwa ambao wanatambulika na CAF. Kwa hivyo lazima apate leseni za kucheza, working permit na vitu vingine vyote, kusajiliwa katika system, hivyo vitu vyote vinatakiwa vifanyike kabla ya tarehe 15. Sasa hawa ndo wachezaji ambao Yanga itakwenda nao katika msimu 2021 2022. Wachezaji hawa kama ifuatavyo: goalkeepers ni Juma Diarra ambaye huwa amemsajili kutoka pale nchini Mali, ambaye pia alikuwa ni captain wa timu ya taifa ya Mali ambapo imeenda kucheza katika kombe la CHAN, kwa maana kwamba kombe linaloshirikisha timu ambazo wachezaji ambao wanacheza ligi za ndani. Kwa hiyo Yanga itakwenda kuanza msimu 2021 2022 ikiwa na magolikipa watatu. Golikipa namba 1 Djigui Diarra, golikipa namba 2 Ramazani Kabwili, golikipa namba 3 ni Eric Johara. Katika mabeki Yanga itakwenda kucheza au itakwenda kupambana ligi ya Afrika na pia kombe la Azam Federation Cup na pia ligi kuu Tanzania bara. Kwa defenders hawa ninaokwenda kuwatajia kuna Juma Shabani, huyu alimsajili mapema tu kutoka pale nchini Kongo kutoka katika ile timu ya AS Vita, lakini pia huyu naye nafikiri utambulisho wake utakamilika tu kama wachezaji wengine. Kwa hiyo ni Juma Shabani, Kibwana Shomari, David Bryson, Adeyum Saleh, Yasin Mustafa, Abdalla Shaibu, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, Yannick Bangala. Hao ndo mabeki ambao watakwenda kuhakikisha kwamba wanaiwakilisha Yanga katika michuano yote ya msimu 2021 2022. Tunakwenda katika midfielders. Midfielders kuna Khalidi Aucho, Mukoko Tonombe, Deus Kaseke, Faisal Salum, Zawadi Mauya, Saidi Ntibazonkiza, Faridi Musa, Balama Mapinduzi, Jesus Moloko, Ditram Nchimbi, Dickson Ambundo. Hii ndo midfielders ya Yanga ambayo itakayokwenda kuhakikisha kwamba msimu 2021 2022 unakwenda sawia kabisa katika ligi kuu ya Tanzania bara na pia katika ligi ya hapa Azam Federation Cup na pia katika kombe lile la CAF Champions League ambayo Yanga na wao pia wataweza kushiriki baada ya muda mrefu kidogo hawajaweza kushiriki kombe hilo. Sasa tunakwenda katika strikers ambao watashiriki kuna Fiston Mayele, Heritier Makambo, kuna Yacouba Songne na Yusufu Afman. Hao ndo mastreka ambao watakao kwenda kuwakilisha kikosi cha Yanga kwa msimu unaokuja 2021 2022. Kama ulivyoweza kuona listi ya wachezaji hao, ndo wachezaji official wa Yanga ambao watakao kwenda kucheza katika msimu unaokuja 2021 2022. Sasa unaweza ukaona mchezaji hapo pengine hujamuona katika utambulisho au pengine hukumuona akicheza katika timu ya Yanga kwa msimu uliopita. Ni kama nilivyokuambia tu awali kwamba kuna baadhi ya wachezaji pengine utambulisho wao bado hujakamilika, lakini wameshasajiliwa na klabu. Kwa hivyo mpaka klabu inatoka kwenye public na kuweza kumtangaza mchezaji, basi huwa inafanya imekamilisha kila kitu, ndo wanakwenda kumtangaza mchezaji moja kwa moja. Kwa hivyo ukiona hivyo, manake bado hajaweza kutangazwa rasmi. Kwa hiyo ni swala tu la muda, lakini kila kitu kiko sawia kabisa. Na pia kitu kingine ni kwamba unaweza ukaona wachezaji, kwa mfano kama huyu Saidi Ntibazonkiza, alafu Saidi Ntibazonkiza na huyu Mukoko Tonombe. Pengine unaweza kwa sababu walikuwa wanahusishwa husishwa, kwa hiyo usije ukashangaa msimu unaanza hawapo, ukasema kwamba mbona Real Media alituambia kwamba wachezaji hawa watakuwepo katika kikosi cha Yanga. Ni kwamba siku bado, baadhi masaa bado, lolote linaweza kutokea. Kwa hivyo inaweza kaja ofa katikati hapa na Yanga ikaona kwamba ni ofa nzuri, basi inaweza ikamuuza mchezaji. Kwa hivyo sio tu hivyo, hichi ni kikosi official, lakini pia lolote linaweza kutokea katikati hapa. Kwa hivyo unaweza usishangae kuja kuona labda humuoni Mukoko Tonombe katika msimu ujao ukasema kwamba imekuwaje, mbona tuliambiwa kwamba atakuwepo. Kwa hivyo ndivyo, lakini wao kwa mategemeo yao kwamba hicho ndio kikosi ambacho kitabaki na kikosi ambacho kitacheza katika mashindano yote ya ligi kuu na ligi ya mabingwa Afrika na pia kombe la Azam Sports Federation Cup na makombe mengine ambayo yanakuwa akicheza kama kawaida. Kwa hivyo sasa hicho ndio kikosi chao, lakini lolote linaweza likatokea hapa katikati kwa sababu mpira ndo kama hivyo, kwa sababu unaangalia kama kuna maslahi basi wanaweza kija ofa nzuri, kimtaka Mukoko inaweza ikamchukua, na wao wakiona ni pesa nzuri basi wanaweza akachukua na akaamua nafasi yake akaziba mtu mwingine. Hivyo ndivyo. Sasa nakwenda kurudia kusomea tu kwa kifupi wachezaji hawa wote ambao ni kikosi cha watu 28. Hawa ni wachezaji 28. Sasa nakwenda kuanza. Golikipa kuna Djigui Diarra, Ramazani Kabwili, Eric Johala. Hicho ndio kikosi cha goalkeepers. Na defenders kuna Jum Shabani, Kibwana Shomari, David Bryson, Adeyum Saleh, Yasini Mustafa, Abdara Shaibu, Dickson Job, Bakari Nondo, Yannick Bangala. That is defenders, au ni defenders ambao watakwenda kuwakilisha kikosi hicho cha Yanga. Midfielders kuna Khalidi Aucho, Mukoko Tonombe, Deus Kaseke, Faisal Salum, Zawadi Mauya, Saidi Ntibazonkiza, Farid Mussa, Balama Mapinduzi, Jesus Moloko, Ditram Nchimbi, Dickson Ambundo. Hao ni midfielders wa Yanga ambao watakwenda kucheza msimu unaokuja 2021 2022. Tunakwenda strikers. Strikers kuna Fiston Mayele, kuna Heritier Makambo, kuna Yacouba Songne, kuna Yusuf Othman. Yusuf Athman. Kwa hiyo hicho ndio kikosi kimekamilika cha watu 28. Lakini pia anaweza kaongezeka mchezaji mwingine, usishangae kuongezeka mchezaji mwingine katika kikosi hichi cha Yanga, kwani anaweza katokea ofa kama nilivyokuambia, baadaye wakakubaliana nayo wakaamua kumchukua mchezaji, labda pengine kaja kwa mkopo ama imetokea tu wakaamua kumsajili, wakaona kwamba anaweza kafaa katika kikosi chao, pia wanaweza kumsajili. Kwa hiyo usishangae, lakini hii ni 95% ya kikosi ambacho wachezaji wa Yanga ambao watakwenda kucheza katika msimu ujao 2021 2022. Bye bye. Tukutane katika wakati mwingine. Hii ni Real Media, na pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare video zetu. Bye bye kwa sasa, tukutane wakati mwingine.